Uwanja wa KIA sisi tumejibrandi kwamba ni uwanja wa kitalii. Kama mnavyofahamu, leo ni siku ya Eid al-Fitri, lakini tumetumia muda wetu kuwapokea wageni wetu kutoka China.
Ni zaidi ya mawakala 25 katika sekta ya utalii kutoka taifa la nchi ya China wamewasili nchini Tanzania leo Aprili 22 mwaka 2023 kupitia uwanja huu wa Kilimanjaro wa kimataifa maarufu KIA kwa lengo la kutembelea vivutio vya nchi ya Tanzania na kuvitangaza katika mabara ya Ulaya ikiwemo Asia pamoja na mataifa yao. Hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu taifa la China mnamo Machi 15 mwaka 2022 kutangaza kufungua mipaka ya nchi yake kwa maana ya kuruhusu raia wa nchi yake kutembelea nchi mbalimbali ikiwemo Tanzania.
Just a big surprise for me and for our group. It's the beginning for our Tanzania trip. We are so happy. Yeah, it's a very nice beginning for us.
Okay.
And between two countries, we have a long history of the friendship.
Yes, true.
The people love Tanzania now even more.
It's true.
So we try our best to bring even more tourists to Tanzania.
Oh, excellent.
You have a lot of fans in China now, and we will try our best.
That's right.
Me, my guests, all the guests from all the part of China, from Shanghai, Beijing, Hangzhou, Shenzhen, Shanxi, and Shenzhen.
That's right.
Yeah.
Okay.
So they are all part of China from, because this warmly welcome ceremony, they will do all the propaganda for your country.
Thank you. Oh,
How do you feel to be the first group since the official announcement of your government that Tanzania is one of the safest nations for safaris?
I think Tanzania will be one of the most welcome travel destination in the future, because all the people travel, Chinese people traveled a lot, America, Europe, Asia country, but in the next 10 years, the new destination is Africa. We will try our best, and we believe that will be even more, million, 10 million, and even more tourists in the next 10 countries. But the first choice, Tanzania, because the Serengeti, you have nice, wonderful vast grassland, you have beautiful countries, you have beautiful hotels, nice service, and professional guys, drivers. So it is the 6 times, no, 7 times I'm being here.
in Tanzania. Excellent.
So we love it. Tanzania is unforgettable.
Thank you very much.
It's wonderful.
Ukiangalia China ina watalii karibu milioni 167 wanasafiri nje ya China. Kwa hiyo ukiangalia hilo peke yake ni opportunity kubwa sana kama nchi. Na ukiangalia 60% ya soko la China limefikia kwenye middle class level ya watu ambao wanaweza kusafiri kutoka nje. Kwa hiyo tunasema it's a right time, na tunashukuru kwamba sisi tumekuwa ndo ni nchi ambayo tumefaidika baada ya kufunguka kwenye COVID, yani serikali ya China kufungua watu kuweza kusafiri nje ya nchi.
Kwanza nianze kwa kusema kwamba uwanja wa KIA sisi tumejibrandi kwamba ni uwanja wa kitalii. Hapa ndipo utalii unapoanza. Tunapokea watalii kama mnavyofahamu, leo ni siku ya Eid al-Fitri, lakini tumetumia muda wetu kuwapokea wageni wetu kutoka China na kuwaonesha upendo na kuwapatia ile karibu feeling ya Kitanzania ambayo nayo tumegundua ni moja ya kivutio ambacho kinawavutia sana wageni wetu. Kwa tuko hapa na ngoma za Kimasai, tuko hapa na ndugu zetu wa Tanzania Tourism Board, kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yetu ya awamu ya sita, tusisahau Mama Samia aliyoyafanya kutangaza vivutio vyetu huko duniani, Royal Tour, na haya ndio matunda yake. Na unaona kabisa ndugu zetu wa China wanavyozungumza, population wa China wako wengi, wakianza kumiminika hapa, sisi kama kiwanja cha ndege vivyo tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu yetu basi inakaa vizuri kwa kutoa huduma bora kwa watalii na wageni wetu, ili sasa wawe mabalozi bora wanapofika nchini kwao na kutangaza vivutio vyetu, na kiwanja cha kupita ni hapa KIA.
Inatajwa kwamba taifa la China ni miongoni mwa masoko ya kimkakati katika sekta ya utalii na kukuza utalii katika nchi ya Tanzania. Huenda mawakala hawa ni miongoni mwa watu ambao watakuza na kuchochea utalii katika nchi ya Tanzania na kufikia adhima ya serikali ya kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro wa kimataifa maarufu kama KIA, mimi Ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.